Wakilishi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans.
Mm.
Hakika ilikuwa ni siku mbaya, Return of the Champion ikibadilika jana katika uwanja wa Mkapa.
Mm. Ikawa
Matokeo yake ikawa ni kichapo cha bao 1-0 mbele ya Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Young Africans waliathiriwa na nini? Wachambuzi wetu wapo hapa watatuambia. Lakini visiwani Zanzibar napo hali ni dhaifu hali. Naweza ukafananisha kichapo kama halwa zile, lakini si halwa za Malindi, ni halwa kutoka Kojani huko.
kabisa.
Mechi ambayo Yanga kwanza ni kama walikuwa surprised kugundua kwamba wale Rivers United ni bora kiasi gani. Kwa hivyo unapata picha kwamba kwenye maandalizi na hasa maandalizi kwa maana ya jinsi ambavyo timu itakwenda kucheza
Mm.
uwanjani, achilia mbali maandalizi mengine yote, lakini kucheza tu uwanjani, Yanga walirealize pale pale tu baada ya mechi kwamba hawa jamani wazuri, na wakakosa clues za jinsi ya kuwa maintain, kwa sababu unajua wakati mwingine mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao tunahangaika sana kuexplain vitu kwa nini havitokei au vitu kwa nini vinatokea, lakini kikawaida kabisa wewe ukidefend vizuri kuliko mpinzani wako katikati ya uwanja, ukifacilitate mpira vizuri kuliko mpinzani wako na ukishambulia vizuri kuliko mpinzani wako, utapata ushindi, na ndio kitu ambacho Rivers United jana walikifanya.
Mm.
Ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa na defend, walikuwa na defend inavyotakiwa mtu kudefend. Walikuwa wanafanya mistakes ndio, lakini Yanga hawakuwa na labda wamejipanga vya kutosha kuziadhibu hizo mistakes. Lakini pia kitu ambacho niliona cha tofauti kutoka kwa Rivers United ambacho labda timu zetu hazipati challenge ya aina hiyo ni jinsi ambavyo fullbacks wao walikuwa na defend excellently. Yani fullback wao walikuwa wanafanya coverage inayotakiwa mara zote. Winga anapotaka kupiga cross alikuwa anakutana na kikwazo kwenye ile cross.
Mm.
Watu wengi hawajaridhishwa na kiwango cha yule Jesus Moloko. Inawezekana ana kiwango kizuri, lakini kwa aina ya mpinzani ambaye amempata, he was just doing the right things na hakuna ambacho kilikuwa kinatokea.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho nilikiona ni failure ya kocha kusoma mchezo na kurespond vizuri mpaka hatua ya mwisho kabisa pale alipomuingiza yule bwana mdogo Athmani pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Mm.
Lakini niliona kwamba the way alivyoamua kuwatoa Makambo na Yakuba ambao yes walikuwa wanafanya makosa.
Mm.
Kwa mfano Makambo alikuwa anakosa mistakes, lakini unajua Makambo ni aina ya mshambuliaji ambaye hajihusishi na mchezo kwa kiasi kikubwa.
Kwangu mimi nadhani mwalimu kuna maeneo anaweza kupata lawama kwamba kufanya homework yake sawa sawa, lakini kuna maeneo wachezaji wanapaswa kujitathmini wao personally. Kwa mfano, unapobaki wewe na goalkeeper, kunahitaji maandalizi ya kufanyaje? Tunahitaji mwezi mzima tukae pre-season ili wewe uweze kufunga hilo goli ulipobaki na goalkeeper. Si kweli. Mpira unapowapita mabeki wote pamoja na goalkeeper wa timu pinzani, goalkeeper kaugusa ukamtoka, ukamkuta Yakuba anaangaliana na nyavu na chuma. Kupiga kwako kichwa nje haina uhusiano wowote wa moja kwa moja na wewe kukaa mazoezini mwezi mzima. Hii ni wewe sasa personally umefanyaje? Ila tutakuja kwenye makosa ya mwalimu au makosa ya timu ni yale yatakayounganisha mbinu za kiuchezaji za timu. Kwa mfano, timu mpaka mimi naangalia dakika 15 za mwanzo, Young Africa walikuwa hawajajua bado wapi wanakosea, wapi wanapatia, na walikuwa wapate assistance yoyote kutoka kwenye technical staff kuwaambia kuna sehemu fulani tunafanya makosa, fulani haufanyi kazi vizuri. Tukiwa hatuna mpira ilikuwa ni tabu mno. Yaani kama eneo la kiungo ndio ambao ndio timu ndio moyo wa timu yoyote. Yanga walizidiwa kuanzia hapo.
Yanga timu ipo haipo?
Timu ya kwenda kushinda Nigeria au
Yaani wewe tumeuliza timu ipo haipo?
Hiyo ipo hiyo.
timu ya kushinda Nigeria hamna.
Maestro, timu ipo haipo?
Mimi jibu langu ni moja eti kuna wachezaji wapo.
Wachezaji wapo, timu
Uliza timu ipo haipo?
Wachezaji wapo.
ya kwenda kupindua matokeo Nigeria wapo.
Wachezaji wapo lakini.
Lakini eti wapo, lakini
Wachezaji wapo.
Oscar, timu ya kwenda kupindua matokeo ipo haipo?
Okay, najibu kwenye timu kwa sababu ya msingi wa swali lako, lakini Yanga ana uwezo wa kwenda kupindua matokeo.
Ila
Kuna kazi kubwa ambayo kocha anatakiwa kufanya. Yanga wanaweza kwenda kupindua matokeo na wakaqualify kuelekea
timu ipo haipo?
timu ipo haipo?
hatua ya pili. Nilisema Yanga ana wachezaji sawa, na kwa tafsiri nzuri tu kwamba ukishakuwa na wachezaji mmoja mmoja ambaye anaonekana kuwa bora, ni kazi ya mwalimu kuwaunganisha sasa kutengeneza timu. Kwa mwalimu anayo space, naamini kwa kufunga goli 1-0, Yanga bado ana nafasi kubwa ya kuqualify kuelekea hatua inayofuata.
Atawaunganisha.
Mwalimu anapaswa kufanya kazi yake, na sio tu kwa wachezaji hao ambao wamekosekana kwa sababu ya kukosa international transfer certificates. No, hata kwa kikosi hiki alichokuwa nacho, wachezaji aliokuwa nao, kina Bangala wakarudi ndani, kina Saido akawapa nafasi, kina Deusi Kaseke akawatengeneza, aende kumaximize uwezo wa squad hii hii aliyokuwa nayo kwa bao 1-0, Yanga ana uwezo wa kuqualify kuelekea hatua inayofuata.
Kite. The return of champions inaenda kutokea Nigeria.
Sorry, nimeona kitu. Sorry, nimeona kitu.
No, ameshasema jemedari hapo kwamba hii
Mimi
Sasa hii the Return of Champions wanaendelea nayo.
sasa kauli mbiu, no, kauli mbiu inabadilika hapa.
Hiyo ya Dar to Lagos haiko rasmi.
Maulidi, iko hivi. Mimi wala sina shida ya timu kwenda kupata matokeo kule.
Matokeo.
Kuna vitu vinanipa wasiwasi. Mechi ni tarehe 19.
Ndio.
Si ndio? Juma ngapi? Jumapili, Jumamosi. Si ndio? Maana yake wiki
Wiki si wiki
Yaani wiki hii, yaani hamna
hii leo
Alafu nimeona nani sehemu kwa mwalimu anasema anahitaji wiki 6.
Jumapili tarehe
kwa vyovyote
Hiyo ni kauli yake.
19.
tarehe 19 Jumapili, kwa vyovyote itakavyokuwa, maana yake wiki hii ndio utasafiri kwenda Nigeria.
Yes, Jumapili.
Sawa? Una ndege moja kwa moja kwenda Nigeria? Kama huna, maana yake utaenda sehemu ya kupitia transit, itakuchukua siku 2 ili ufike. Unapunguza siku zako za maandalizi. Na ili ufike upate walau uwe na uwezo wa kuzoea mazingira kule, utabidi lazima ufike siku 2 au moja kabla ya mechi. Kwa hiyo muda wa kuandaa hapa, maana yake unaondoka moja kwa moja leo, kwanza kurudi mazoezini jioni na mechi Jumapili, na kuna taratibu za kusafiri, si ndio? Lakini kama Simba waliweza kushinda kule, si dhambi. Mimi hii maneno haya nazungumza siku zote, si dhambi kujifundisha kwa mtu aliyefanikiwa, sio dhambi. Mlifanyaje?
Tuno nimeona sehemu.
Mlipita wapi? Na sisi tupite, kwa sababu unajua mwisho wa siku hii ni nchi, tubaki kama nchi.
Tunasema mechi wiki hii. Tumeona mechi.
Mambo haya ya kuwashangilia sio watu wanatoka nje, sio wanafanya. Kwa mfano tukifungwa, Young Africans imefungwa, Tanzania imepoteza.
Sawa, ulikuwa kuna sema kuna kitu
Nasema kuna ile comment sijui ni za kwake za mwalimu ambazo zinasema anataka wiki 6, sijajua kama ni za kweli ama sio za kweli.
Okay.
Maana siku hizi unajua kubambikiwa kwingi sana.
Yeah, editing iko.
Umeona bana, editing zimekuwa za kumwaga, teknolojia hiyo.
anataka wiki 6.
Anataka wiki 6. Nimeona kwenye sehemu moja.
Wiki 6 ya kufanya nini?
Ukisema kuanzia lini?
Kuanzia lini yani?
Nimeona sasa sijajua.
Hiyo kwa ajili ya ubingwa wa Tanzania itakuwa.
Mechi Jumapili.
Labda usije kuwa umebambika hizi nani, maana yake si umeona
Tarehe 19 kesho kutwa. Itakuwa editing hiyo.
Itakuwa editing
Editing.
itakuwa editing.
bwana. Sisi
Serious.
Na au anaweza kuwa amesema, inaweza
mimi tuno kama ituingie.
Haingi.
Hata jemedari haimuingii.
kuwa kama